Sasa tumkaribishe Mheshimiwa Dan Wanyama.
Webuye West Mirembe, Mirembe zwa mwasangalile khubona president wefu ngokona mungaki. Rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, nataka kukukaribisha kirasmi katika constituency hii ya Webuye Magharibi na haswa katika hii college yetu ya Webuye West Training Vocational College. Ninasema asante kwa kufika, tulikuwa tumekungoja kwa muda mrefu, lakini nataka tu kuangalia katika Biblia imeandikwa kwamba popote Yesu ambaye alikuwa mfalme wa Kristo alipopitia alikuwa anatenda mema, na kwa sababu wewe ni mfalme wetu hapa, niko na imani kwamba hapa Webuye Technical Vocational College utatenda mema. Moja, hawa wangwana workshops hawana shamba nitanunua. Kitu ya pili, usafiri wa hawa wangwana ni hapa. So ukiongea kwa hayo mawili, mimi nitasema amen. Asante sana rais wetu, nasema karibu, karibu na asante kwa kunipa nafasi ya kukaribisha wewe hapa. Alikuwa sijui nitapata siku gani, but thank you for honoring me to welcome you in Webuye. Thank you so much.
Haya basi, wananchi wa Webuye West, hamjambo? Bungoma mulembe, muli moyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza, watu wa Bungoma, wacha nirudie tena. Najua nimesema hapo awali, lakini wacha nirudie tena niseme asante sana kwa kura zenu mliotupatia. Ndio, mimi narudia tena niseme asante, mlitupatia ma MCA, wabunge, seneta, gavana, na sasa mnajua spika wa bunge letu la taifa la Kenya ni mtu ambaye alikuwa seneta wenu, anaitwa Papa wa Roma. Ndio, na ananisaidia kusukuma ajenda ya serikali kule katika bunge ili tuweze kutimiza yale malengo na yale tulikubaliana na nyinyi. Kwanza kabisa, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ile ajenda tulikubaliana na nyinyi, tukasema watoto wetu wote wasome. Unaona hiyo? Na ndio tumewaajiri walimu zaidi. Hata katika budget hii mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000. Mwaka huu tunaajiri tena walimu wengine 20,000. Ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote waende shule wasome na wapate mwalimu yuko tayari. Tumekubaliana? Tulikubaliana tena ya kwamba kwa sababu Bungoma ni kaunti ya wakulima, si ndio? Bungoma ni kaunti ya wakulima. Pia tupangane na nyinyi mupate mbegu, mupate mbolea na tuhakikishe iko na bei nafuu, na kama ikileta kisirani mnaripoti kwangu, mimi nanyorosha watu. Tunaelewana? Bei ya mbolea tumesema 2500, si ndio? Sio ile ya 7,000 ya zamani. Na mimi nataka niwashukuru sana Bungoma, na niwashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Kati ya kaunti ambayo wamezalisha chakula ya kutosha kaunti na hata mnatusaidia kulisha Wakenya wengine ni kaunti ya Bungoma. Mimi nasema asante sana watu wa Bungoma kwa sababu nyinyi ndio mmesababisha Bei ya unga ikatoka 220, saa hii imefika 100 kwa sababu ya bidii ya wakulima wa Bungoma na wakulima wa Kenya. Tunaelewana jameni? Na mjue mimi niliwaeleza mbeleni ya kwamba unga haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Itapungua tukienda shambani, tulime, tuzalishe chakula, ndio chakula itapatikana. Ama namna gani? Story ndio hiyo. So mimi nawashukuru sana. Leo mimi nimefika hapa kufungua hii college yenu, na juzi huyu mjumbe wenu alikuja akanisukuma akaniambia nikifika hapa anataka kompyuta 100 na nimezilete siku hapa. Sasa vijana wa hapa msikie vizuri. Hapa sasa kuna kompyuta 100 na kuna waalimu tayari wawili wako hapa. Sisi tumewafanyia training, watawafundisha wanafunzi kutoka asubuhi mpaka saa 10. Kutoka saa 10 kwenda mpaka saa 2, saa 3 usiku. Nyinyi watu ya vijiji hapa kujeni pia msome kompyuta hapa. Ama namna gani? Kwani nyinyi hamtaki kusoma hii kompyuta? Si hata nyinyi mjue hii kufinya hii kompyuta muweke pesa kwa mfuko. Si umesikia kuna watu wanafinya kompyuta wanaweka pesa kwa mfuko? Mumesikia ama mjasikia? Hata kama mjasikia, mumesikieko? Ati mumesikieko? So mwalimu yuko hapa. Hawa wananchi vijana wa hapa wa kijiji hapa wakuje saa 10 hapo, mwanze kupiga foleni hapa, tutawasajili. Alafu kila mtu tuwafundishe na tuwapange na ajira kupitia kwa mtandao ya internet. Hapa mimi naambiwa ya kwamba bado internet haijafika vizuri. So tayari nimetoa kandarasi kwa watu wa Kenya Power. Hii stima mnaona iko hapa. Hivi karibuni mtaona usi ingine ikikuja hapo ya internet. Kwa sababu tumesema sasa tutatumia post yote ya stima kuunganisha mtandao, kuweka internet, ndio wananchi waweze kufanya e-commerce, wananchi waweze kufanya digital jobs na kaunti zetu ziweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Hizo kompyuta nimeleta kwa hii college. Tumekubaliana pia na wabunge wote akiwemo huyu mjumbe wenu Dan Wanyama ya kwamba kila ward, si hapa mko na ward 4, nimemwambia huyu muungwana na tayari nimeshampatia pesa aende ajenge ICT hub kwa kila ward. Akishamaliza kujenga, mimi nitaleta kompyuta, mimi nitaingiza internet ndani, mimi nitaleta walimu wa kuwafundisha, na tayari nimewapanga vile mtafanya hiyo kazi. Tumeshaelewana? Sasa wewe Dan, uko na miezi 4 umalize hiyo ICT hub. Usipomaliza mnipigie simu. Mnipigie simu ndio nipambane na huyu mtu. Si namna hiyo? Sitaki aniharibie kazi. Nataka tunyoroshane, kila mtu apate yake. Ama namna gani jamani? Tunaelewana? So kila ward tunajenga ICT hub. Akishajenga, na tumebadilisha sheria ya CDF, na mimi mwenyewe nimesign sheria mpya ya CDF ambayo itawezesha hazina ya CDF kujenga ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya, ndio tupange hawa vijana wengi ambao hawana ajira, hawa vijana wapate mahali ya kufanya kazi kupitia mtandao. Nimeongea na nchi yote duniani. Saa hii tunaongea na nchi 19 ambayo wako na nafasi ya ajira. Tuna sign kitu inaitwa bilateral labor agreement ili tuhakikishe ya kwamba nafasi inapatikana kwa vijana wa Kenya waweze kupata kazi, ndio kila mtu aweze kuwa na mapato. Ile pesa mfukoni tulisema iwe ni pesa mfukoni kwa kweli. Tunaelewana jameni? So Dan, wewe uko na kibarua na nimekuripoti kwa raia. Hawa watu watakuwa wanauliza wapi ICT hub ile Ule hustler anasema wapi ICT hapa? Si namna hiyo? Na mumuulize na mumukaze kabisa. Na akiregea regea mnanipigia kwa simu.
Wacha namba.
Hata mnataka namba? Haya, 0722. Sasa nyinyi wote mkinipigia simu, nyinyi watu wote hawa, simu yangu itapotea. So, ngojeni. Ati mnataka reverse code. Sasa mkiweka reverse code hii watu yote hii, si mtamaliza mshahara yangu? Wacha nikae na simu kidogo. Tumeni huyu Adan. Ama akichelewa mnatuma speaker. Ama akichelewa zaidi mnatuma senator. Si namna hiyo? Lakini mumukaze ndio tuweze kufanya hii kazi kwa pamoja. Pia nimeona ya kwamba hapa bado kuna sehemu nyingi haijafikiwa na stima. Na juzi juzi nyinyi mliona pale katika State House nimesign kandarasi na kampuni 27. Kati ya hiyo kampuni 27 kuna tatu ambayo itakuja kutengeneza mambo ya stima hapa Bungoma. Mimi nimesukumana na wabunge hawa, tumekubaliana, tumepata pesa bilioni 27 na tunataka kuunganisha Wakenya 300,000 na tayari kandarasi tumetoa. Sasa hawa wabunge wenu watafuatana na mimi waendeshane na wizara yangu ya wizara ya kawi ama ya energy, ndio tujue ni sehemu gani bado imekwama stima. Unajua hiyo program ya last mile connectivity ilikuwa imekwama. Sasa nimeikwamua na nimetafuta pesa kutoka hapa na pale mpaka imepatikana. Awamu ya kwanza tumepata 27 billion. Awamu ya pili karibu tunamalizia ni bilioni 25 ili tuweze kuunganisha 600,000 Kenyans in the next 2.5 years katika mambo ya huduma ya stima ya last mile. Kila mtu akuwe na stima kwake, una charge simu yako na unasonga mbele. Tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile hapa kesho, mnajua Jumamosi tumesema ya kwamba ile national function, ile sherehe ya kitaifa uwanga inafanyika Nyayo Stadium huko Nairobi. Sio Nyayo Stadium peke yake ambaye ni Kenya. Tumesema hiyo national function, hiyo sherehe ya kitaifa itoke Nyayo Stadium ikuje hapa Bungoma. Sasa watu wote wa Kenya, Jumamosi tutakuwa hapa, inaitwa nini stadium? Masinde Muliro. Tutakuwa hapa Masinde Muliro kwa stadium hapa. Mtakuja ama nyinyi mko na maneno? Mtakuja? Ati? Ati? Sasa nyinyi, hata nyinyi mko na maneno. Sasa mimi nimetoa function kutoka Nyayo Stadium. Nimepambana nayo imefika hapa Masinde Muliro. Sasa badala ya nyinyi kujipanga hapa mnaniambia tena
Wewe ni baba wetu. Wewe ni baba.
mtakujeko? Mtakuja eh? Wewe Dan, pangana na hii watu wafike. Huyu muungwana atawapanga. Asante sana hao wengine, si ndio? Lakini tumeleta hiyo function hapa kwa sababu tunataka kuweka Kenya pamoja. Tunataka wale wa kutoka Mombasa wakuje hapa waone kuna Bungoma na ni Kenya na kuna Wakenya na ni watu wazuri, si ndio? Nyinyi pia mtoke huku muende Nyeri, muende Eldoret, muende Kwale, mjue kuna Wakenya huko na ni watu wazuri, ndio tuweze kujenga taifa moja ya Wakenya wote. Tumesema hatutaki siasa tena ya ukabila na kugawanya watu. Tunataka kuunganisha Kenya ikuwe moja, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mungu hajakosea kutuweka Kenya, si ndio jamani?
Ile kazi kubwa nataka tufanye, na nawauliza hawa ndugu zangu viongozi kwa heshima kubwa, tuungane, tuunganishe Wakenya na tupambane na ile changamoto iko katika taifa letu. Tukisimama pamoja, Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana, hata huyu jamaa ameelewa, anasema ni udhaifu. Ndio? Tunaelewana jamani? So tunataka tupangane namna hiyo, na mimi nimefurahi sana kufika hapa, na kwa sababu mimi niko area na nimekuja kukuja mpaka na blanketi, mimi nakuja kulala na sio siku moja, niko hapa mpaka mtaanza kuuliza huyu mtu atarudi lini?
Karibu.
Niko hapa kesho, niko hapa kesho kutwa, niko hapa mpaka Jumapili, niko hapa nahangaika hapa na nyinyi. Tumeelewana? Kesho tu nitakimbia nifanye kazi nyingine hapo ya jeshi alafu nirudi. Mimi na operate sasa kutoka hapa Bungoma. Si ndio? Ama mlikuwa mnatakaje? Mmetukaribisha? Mmetukaribisha? Kesho nitawaambia maneno ile ingine, maneno ya sukari nimepanga. Maneno ya kilimo ya miwa nimepanga. Maneno ya stima nimewaambia. Maneno ya barabara nitawaeleza. Ile kazi ingine yote tutapangana na nyinyi ili tuweze kupeleka Kenya mbele na sisi wote tufaulu. Ile ya muhimu zaidi ni vile tutapanga ajira ya hawa vijana. Hiyo ndio inasumbua mimi kichwa, kupanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu hakuna hasara kubwa kama mtoto ameenda shule, umemlipia.